Watu wa DCP kujeni. Sisi kama wanachama wa UDA tuko hapa chini mashinani na tuko tayari. Sisi tuko tayari. Kama UDA tumejipanga, hata leo si unaona ni siku ya kazi na wananchi wako tayari, wamejitokeza kusema wanataka mabadiliko, na mimi ndio niko. Tangu lini mtu aliye kwa kiti akaweza kuondolewa? Ati mnapangana mpaka leo? Hawa ndugu zangu, mimi nataka kuambia nyinyi watu wa upinzani, nyinyi ni watu wazuri sana na mko na maono, lakini mnachelewa kuleta yule presidential candidate wenu. Leteni ndio tujue. Sasa mnamficha, hata wakati mkija mkianza, huyu mtu ako mbali na nyinyi, atakuwa amefika mbali. Sasa nyinyi mnamtaka, mleteni kwa meza, watu wajue mnashindana na nani. Otherwise William atawapita na asubuhi na mtasema mnaibiwa.
Mambo ya zoning hapa kwetu, wacha watu wakinyagane. Kwa sababu tukiweka zoning tunaweza acha yule the best candidate kwa sababu ya kitu zoning. Kwa hivyo wacha tukinyagane hapa chini, tuangalie who will emerge the winner, huyo ndo ende through. Alafu tunasema hapa Jomvu ni two term. Si tunaenda na Ruto mpaka mwisho.
Tutapiga kura ya UDA ambayo kwa upande wa rais tunasema ni two term, ambayo ndio hiyo tuitarajia na tuitaka na tutaingia.
Angalia, kulikuwa na mvua, lakini angalia idadi ambayo imetoka. Na leo pia ni wakati wa kazi, lakini angalia idadi ambayo imetoka. Kwa hivyo hii Jomvu ni UDA zone.